Yes, pia kupitia E-News ya EastAfricaTV, baada ya Mr Beneficial kudai kwamba yeye hambebi Mjeshi na Mjeshi anambeba yeye, leo kwenye E-News Mjeshi anadai kwamba anaendana vizuri sana pale ambapo anafanya comedy na Mr Beneficial kuliko ambavyo alikuwa anafanya na Ebitoke.
Ni swali ambalo liko wazi. Things tunaanza na mpaka tulipofikia, umeona ni mtu ambaye nimekuwa backup sana kuhakikisha ana deliver kitu ambacho anacho na mimi nasaidia kudeliver. Unajua ni support ambaye inahakikisha na yeye ana perform vizuri. Kama mimi nafurahi kumuona yeye ana perform na yeye anafurahi kuniona nikiperform vizuri. Kwa hiyo wote tunakuwa tunaenda good, yeah.
Amewekwa hapa Ebitoke, ameweka nani Beneficial. Unatakiwa uchague mmoja upande naye stejini ufanye naye show. Wapi ambapo uko comfortable wewe binafsi kwamba yani nikiwa na huyu hii show itakuwa kali?
Always now ni mtu ambaye niko naye niko comfortable kufanya naye kwa sababu ndo unajua ni mtu ambaye Ebitoke ni mtu ambaye yuko back sasa. Siwezi kujua tunapanga nini, yeye yuko na management nyingine, lakini mtu ambaye uko naye muda wote nao sasa hivi ndo mnaweza mkapanga. Unajua kabisa huyu nikimtekenyea hapa atakuja kunipa hichi. Akija kusema neno hili mimi nipokee vipi, ni act vipi? Hapa ni time ya kunywea, hapa yeye ni time ya kuja, unajua? Yeah, kwa hiyo yule umewekwa naye hapo huwezi kumchukua hapo hapo, kuna vitu tayari vitakuwa vime miss, unajua? Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi sasa hivi unaiva sana na Beneficial kuliko ulivyokuwa na Ebitoke.
Of course ndio inavyoonekana yani. Hiyo ndio ukweli uliopo yani.
Oh yes, lakini pia Bwana Mjeshi amesema kwamba anapapenda sana TIMAMU, lakini ndoto zake yeye ni kwenda moja kwa moja Hollywood, lakini pia hata akipata chance ya kufanya kazi Hollywood, basi hatopasahau TIMAMU na atarudi tena TIMAMU. Yaani unaenda Hollywood, alafu ukitoka Hollywood unarudi tena TIMAMU.
Amuulize Idris hiyo.
Noma.
TIMAMU is home now. Ikitokea nimetoka nimeenda kutengeneza project ya kitaifa ama kimataifa, then I'm back home. Yani sitoondoka kwamba naondoka TIMAMU, but nimetokea nimeitwa ni casting Hollywood, casting Bollywood, unajua ni hivyo, naenda kushiriki movie za watu then na back narudi.
Huna mpango wa kutoka TIMAMU kwa kauli hiyo.
Yep, sina mpango wa kutoka TIMAMU.
Una share TIMAMU?
I'm not sure.
Wewe ni mwajiriwa?
Yep, mimi ni mwajiriwa nafanya kazi.
Mshahara wako unaongezeka kila baada ya muda gani?
Mshahara wangu unaongezeka kila ninapopiga kazi.
Kila show unayofanya unaongezwa mshahara.
Yaani ni kila show inavyokuja malipo, hayo malipo ya show ndo mshahara wangu.
Zile comedy na nini na nini ambazo tunaziona mnazifanya Instagram, YouTube na nani,
Yeah, zinalipa pia tunashukuru.
zinakuwa ni za kwenu au za kampuni?
Sisi ndo tuliofanya. Kwa hiyo tunalipwa sisi tuliofanya.
Lakini kuna pasenti ambazo zinaenda kwenye kampuni.
Yeah, of course, kwa sababu wao ndo wana kamera, wao ndo wameshuti, wao wana nini. Ni hivyo. Kwa hiyo lazima uweke ili uendelee kushutiwa, lazima utoe na wewe kitu kiendelee kule. Si unajua hivyo. Lazima mgawanyiko yani uwepo.
Watu wanahisi kama kipaji chenu na sehemu mlipo si sahihi, kwamba labda mngekuwa na watu wengine huenda mngekuwa mbali zaidi. Wewe unaliona hilo?
Nafikiri silioni hilo kwa sababu hao watu wengine wako wapi sasa? So angekuja, mbona hawapo? So sehemu nilipo ni perfect zaidi.
Akija mtu kutangaza dau, akuongezee, akutoe pale, akusimamie yeye.
Akija mtu kufanyaje? La kufanyaje? Anipeleke wapi? Kunisimamia?
Nyumba inatangazwa, bwana nyumba hii hapa.
Mimi sihitaji nyumba kwenye maisha.
Bwana gari hii hapa.
Sihitaji gari kwenye maisha. I need vision. Mimi na vision, tunaweza kufanya kazi, tunaweza kukopi na huyo mtu, au sio bana? Aje azungumze na uongozi kwamba bana, I have this and this kwa bwana Mjeshi. Sawa. Ukinitangazia gari mimi siwezi kuja, ukinitangazia nyumba mimi siwezi kuja. Sihitaji nyumba kwenye maisha yangu. Kuna kitu nakiona zaidi ya nyumba. Sijui nahitaji kari yangu ifike, nahitaji kitu ambacho kiko moyoni Mungu amenipa nikideliver zaidi, niwafanye watu wafurahi zaidi kwenye movie, niwafanye watu wa enjoy zaidi, waseme yes, nao tuna mtu anaweza kutuwakilisha kimataifa. Unanipa gari alafu tunakuja leo hii tumesaini mkataba, kesho hatuendani, unanipelekea makameramani ambao siwaelewi, watu ambao hawashauriki, gari itanisaidia nini?